Tushajua umuhimu wa mwili wa Yesu na umuhimu pia wa damu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningependa kwanza tuingie katika maombi. Kabla tujaomba, utaenda mbele za Mungu kwanza uweze kuzungumza na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Mungu, anza kuomba katika jina la Yesu, kwa sababu hii inaonekana tu vile iko kwa meza, lakini ina nguvu sana.
Storage yake zimejaa.
Wakati inaingia kwa mwili yako, inaenda kuondoa kila kitu na kuosha uovu wote katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie maisha mapya baada ya hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Wakati ule mwili unaingia kwako, omba kabisa magonjwa yaweze kuondolewa katika jina la Yesu. Nataka uweke imani katika jina la Yesu Kristo. Shida yoyote unakuanga nayo kwa mwili, Mungu aweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Omba katika jina la Yesu Kristo. Shida yoyote unakuanga nayo katika maisha, Mungu aweze kukuondolea katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya ukame katika jina la Yesu Kristo unatafuta kwa ugumu zaidi, Mungu aweze kukuondolea hiyo hali, akutoe katika hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Wakati utakuwa ukikula mwili wake katika jina la Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu kuomba katika jina la Yesu Kristo. Huenda ikawa kutafuta kazi, umekuwa ukitafuta kazi lakini haupati kazi kwa sababu kuna sura ambayo shetani aliweza kukuvalisha. Kuna sura ambayo shetani aliweza kukuvalisha. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu aweze kukuondolea hiyo sura katika jina la Yesu Kristo. Enda tu mbele za Mungu, sura ya kukataliwa ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Raitas kesho kita iliyokuntasikiva kiu inaitasikia kichawi ikisho kita Yesu. Omba katika jina la Yesu Kristo. Hali yenye unapitia, hali ya kindoa, kupata mtu ambaye mtaishi na yeye imekuwa ni ngumu. Mungu aingie katika maisha yako leo, akuunganishe na ubavu yako katika jina la Yesu Kristo. Na kama yule ambaye uko naye ni ubavu yako, katika jina la Yesu Kristo, Mungu amrekebishe awe mtu mzuri mtakayeishi na yeye katika jina la Yesu Kristo.
Endelea tu hivyo, kila kamba, kila minyororo ambayo ilikuwa imekufunga iweze kukatika katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya delay katika maisha yako wakati unapokea mwili wa Yesu iweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tutakuwa pia tunapatia watoto kuanzia miaka 10 kuendelea juu katika jina la Yesu Kristo, lakini kuanzia chini kurudi chini au wanaunganishwa na wazazi wao, bado Mungu atawakomboa tu katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa wewe ni mtoto, performance yako iko chini, Mungu akusaidie uweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo, uweze kuelewa kile ambacho mwalimu anafunza shuleni. Katika jina la Yesu Kristo, chochote shetani amezungumza katika anga yako, katika jina la Yesu Kristo, anza kukatana nayo katika jina la Yesu Kristo. Hali ambayo umewekwa na mwovu shetani, katana nayo kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na ikawa uko hapa unafanya kazi, unapata mshahara kidogo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie uanze kupata mshahara mzuri. Kama una kazi uweze kupata kazi, upate kibali katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu. Mungu afungue miguu yako, miguu yako iweze kufunguliwa ili iweze kuenda mbali. Huenda umewekewa limit katika miguu yako, haiwezi enda mbali, yaani haiwezi ikatoka nje ya Kenya. Katika jina la Yesu Kristo, every limitation in your life Mungu aweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Every barrier Mungu aweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila barrier umewekewa na muovu shetani iweze kuondolewa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu. Haleluya. Mungu akupatie kibali ya kutembea na wakuu, ya kuketi na wakuu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kujenga imekuwa ni shida katika maisha yako, omba saa hii Mungu aweze kuondoa. Taja, taja, taja na mdomo yako katika jina la Yesu. Biashara, kufanya biashara katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu, kuna roho ya premature death katika familia yao, Mungu aweze kuiondoa katika jina la Yesu. Premature death in your family katika jina la Yesu. Premature death katika ukoo yenyu, watu wanafikanga tu miaka fulani wanakufa. Huenda ukoo yenyu kuna kifo fulani tu, hiyo ndio watu kufa, kifo ya watu kujinyonga, kifo ya watu kujiua. Mungu aweze Kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Kifo, watu wanakufa na presha katika jina la Yesu Kristo. Mungu aweze kuosha. Simamia familia yenyu, maana tumesema ya kwamba inaleta hata umoja. Kama kulikuwa na mfurugano kwa familia, Mungu analeta umoja kwa familia kupitia kwa hii. Wale watu wote uko yenyu, wakati unakunywa hii damu, hii damu inaenda inaingia pia kwao, inawasafisha. Amani, ushindi inapatikana katika jina la Yesu Kristo. Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nishahisi nguvu za Mungu zikitembea katika jina la Yesu Kristo. Nishahisi nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tulia tu kidogo, tulia tu kidogo, nyamaza tu kidogo. Mawazo yako iwe kwa Mungu, moyo wako uwe kwa Mungu. Nataka wakati umetulia hivyo, tafakari kuhusu maisha yako, fikiria kujihusu, fikiria ni wapi umetoka, ni wapi umezaliwa, maisha yako imekuwa aje, kazi yako imekuwa aje, watoto wako wamekuwa aje, wazazi wako wamekuwa aje, katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo umezaliwa, ni nini inaendelea kule? Ni nini inaendelea kwa ile boma? Katika jina la Yesu Kristo. Na ni nini unataka Mungu atende? Nishahisi nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu tayari uko mahali hapa. Sante Yesu kwa kufika mahali hapa. Sante Yesu kwa kufanya meza hii ikubalike mbele zako. Sante Mungu wa majeshi. Kuna watu mahali hapa Bwana wako katika gereza, walikamatwa na mwovu shetani na wakawekwa magerezani. Kuna vile wamefungwa, maisha yao yote wameishi gerezani. Katika jina la Yesu Kristo, leo hii Baba, leo hii Mungu utembee ndani yao Bwana, uweze kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu tafakari kama mawazo yako imeshaenda nyumbani ama imeshaenda kwa biashara, wachilia tu kwa dakika chache ili tupokee hii mwili wa Yesu ndio uweze kuenda nyumbani ukiwa umekamilika.
Jina la Yesu Kristo. Fikiria ni wapi umetoka, ni wapi unaelekea, watu wanasema nini kukuhusu, maisha yako inaendaje? Katika jina la Yesu Kristo. Una mpango gani katika mawazo yako? Ni nini hii unataka Mungu akutendee? Wakati unafikiria hivyo, wakati unawaza, funga tu macho kwa jina la Yesu Kristo. Akili yako yote, moyo wako wote kwa Mungu. Maisha yako umeikaaje? Kusoma kwako ulisomaje? Nini ilifanyika? Ni nini ilikuja ikaingilia kati ukajipata mahali penye uko? Ni nini imefanyika ndio uhangaike kiasi hiyo? Katika jina la Yesu Kristo, dakika hii tunaongea, ni nini inaendelea katika maisha yako? Uko na plan gani? Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nini itafanyika katika maisha yako after today? Ni nini itafanyika katika jina la Yesu Kristo? Baada ya leo, ni nini itafanyika? Umeweka nini na Mungu? Umeomba dua gani? Ni hitaji gani moja yenye unataka Mungu aweze kukutendea? Huu ni mwili wa Yesu ambao tunaenda kuupokea, ambao umekubalika. Mungu ameukubali kwa jina la Yesu Kristo. Nini hii unataka kwa watoto wako, nyumbani kwako, kwa jina la Yesu Kristo? Haya, nakupatia tena wakati wa kuomba. Enda tena mbele za Mungu, omba. Asante Baba yangu, asante Baba yangu, asante Mungu, Mungu uketie mbinguni. Asante Mtakatifu wa Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme wa Falme, asante Mungu wa majeshi, asante Ebeneza. Hakika Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Ulimtoa mwana wako wa pekee ili aje afe ni kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo, ili aje atuondolee mzigo, mfalme wa amani Jehova, ili aje aweze kuleta ukombozi katika maisha yetu. Mungu uketie mbinguni, hakika ni wakati Bwana tunakuhitaji Imanueli, ni wakati Mungu uketie mbinguni, ukaingie Jehova, ukalete ukombozi katika kila moja, ukalete ukombozi ndani ya maisha ya kila moja, mwanzo mpya ukaonekane. Mfalme wa amani Jehova, roho ya shida ukaondoe, roho ya taabu ukaondoe, roho ya kuteseka ukaondoe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakika leo hii peke yake inaweza ikabadilisha historia ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anapotembea anakupata kwa hali gani? Anakupata kwa hali gani? Kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wako umevunjika namna gani? Kwa jina la Yesu Kristo. Roho yako imevunjika namna gani? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Tusimame kidogo.
Is power, power, wonder working in the blood of the Lord. Is power, power,
Wonder
oh, there is power,
power, wonder working in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working in the precious blood of the Lord.
Zimo
Nguvu, nguvu za ajabu ndani mwa Yesu Kristo. Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu.
zimo
Nguvu, nguvu za ajabu ndani mwa Yesu Kristo. Zimo nguvu, nguvu, nguvu za ajabu msalabani mwa Yesu.
Bwana mbele zako unifanye kama jinsi upendavyo.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Unifinyange Baba,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange Baba,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange Baba,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange Yesu,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi upendavyo.
Unifinyange Baba,
Unifinyange, unifinyange,
Unaita aje hapo juu? Wanapita
unifanye jinsi wewe upendavyo.
usiite usiite mtu hapa. Namwambia kwa miaka
Nimekuja mbele zako,
Ah, wewe.
unifanye jinsi wewe upendavyo.
Kuna miaka, anasema kuna miaka ngapi? Namwambia kuna miaka 9.
Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Unifinyange Baba,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange.
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Baba mtakatifu watakatifu, hakika Bwana ninakuheshimu Mungu, ninakuheshimu, ninaliinua jina lako Bwana, ninakutukuza Mungu wa majeshi, kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova, haubadiliki, mfalme wa amani, na hakuna siku utawahi badilika. Hakuna siku Jehova mfalme wa amani utawahi Jehova kukuwa mbaya Imanueli, utabaki kukuwa Mungu, na zaidi ya yote Bwana, wewe ni Mungu. Nasema ni asante Baba yangu, maana mbele zako mfalme wa amani kuna meza yako. Hakika Jehova mtakatifu, ninavunjika chini ya miguu yako mtakatifu wa ajabu, ili Bwana ukaweze kuingia kupitia Jehova kwa mwili wako, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Hakika Mungu, ingia Baba ndani ya miili ya kila mmoja mtakatifu wa ajabu, ukaweze Bwana kuondoa, ukaweze kuharibu kila kazi ya mwovu shetani. Utakatifu wa watakatifu, kila vifungo katika maisha yao Bwana, na ukaweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho Bwana inawahangaisha hapa na pale Jehova, ukaweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila malango ambayo shetani alikuwa amefunga ndani yao Bwana, ukaweze kuondoa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ingia Baba kwanza ndani ya fikra zao, ndani ya mawazo yao, ingia na ufagio wako Bwana, ukaweze kufagia kila mawazo imepandwa na mwovu shetani katika mawazo yao Imanueli, fagia katika jina la Yesu Kristo. Fagia, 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 fagia Bwana, fagia chochote ambacho mfalme wa amani haujaweka katika mawazo yao, fagia kila ubaya wote milima katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Hakuna wa kutoshanishwa nawe Mungu wa majeshi, hakuna kama wewe Mungu uketie mbinguni. Ninajua ya kwamba mahali pa kwanza Yesu huingia Bwana ili akatunasa kwa haraka ni katika mawazo. Wakati wowote Bwana tunapitia shida, shetani anaingia na mawazo yake ndani ya fikra zetu, tunaanza kufikiria jinsi mambo ni magumu, tunasahau ya kwamba wewe uko Jehova. Ndiposa ninaomba Bwana ukaingie tu jambo la kwanza na ufagio wako Mwana wa Mungu, ingia ndani ya kila mawazo ya kila mmoja aliye mahali hapa, mtoto kwa mama na hata na mzee na kwa kijana, ukaweze kufagia kila mawazo yote ya mwovu shetani, ukaweze kufagia kila mbegu yote ya mwovu shetani, ukaweze kuondoa kila fikra mbaya katika jina kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova.
La Yesu.
Ninaomba tu ndani ya Siku ya leo Mungu wa majeshi, ingia katika miili yao Mungu uketie mbinguni. Baba, kila maagano ambayo Bwana imefanyika katika miili yao Baba, kila maagano na miungu, maagano na mwovu shetani, kila kitu imewekwa ndani yao kupitia hata kwa kuchanjwa, kuwekwa madawa katika mwili Baba, mairizi zote ukaweze kuchoma na moto wa Roho Mtakatifu, choma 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 na moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu Jehova, ingia ndani ya mioyo yao. Katika moyo kuna siri kubwa, katika moyo kuna siri kubwa, na hiyo siri ni wewe peke yako ndio huwa unaijua Bwana. Naomba Bwana, ingia na utakaso wako kwa moyo wa kila mmoja, ingia na utakaso wako Bwana.
Yes.
Takasa kila chuki, takasa kila uovu, takasa kila roho mbaya, takasa kila roho ya uchawi, takasa kila mbegu ya shetani.
Yes. Yes. Yes.
Baba, watakase Bwana, ubaya wote Baba toa katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Bwana. Yes.
Mwana wa Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova, takatifu ajabu Jehova. Ingia katika mikono yao Bwana, ingia katika mikono ya mfalme wa amani, takasa hiyo mikono Jehova. Baba, mikono imekuwa ikitafuta, lakini kupata imekuwa ni shida. Takasa hiyo mikono Jehova, takasa hiyo mikono Bwana, takasa hiyo mikono Baba, kila kifungo kwa hiyo mikono kata kwa jina la Yesu Kristo, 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 kata kila kifungo, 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 kata katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, kuanzia siku ya leo Jehova, hiyo mikono mfalme wa amani Baba na iweze kutafuta na ipate. Yesu mwana wa Mungu Jehova, ninafungulisha milango ya fedha katika hiyo mikono Bwana, kupitia Jehova kwa hii meza yako Baba, milango yote ya pesa Baba ukaweze kufungua, ili kazi yako ifanyike, ili kazi yako ipanuke. Fungua milango ya fedha, fungua milango ya fedha katika mikono yako, fungua Jehova, fungua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, siku ya leo Bwana, kila mmoja aliye mahali hapa Baba yangu, ninaomba ukashuke mahali ambapo anatoa riziki yake ya kila siku. Shuka mahali ambapo anafanya kazi, shuka mahali ambapo anafanya kazi, mahali anatoa riziki yake ya kila siku. Yesu mwana wa Mungu Jehova, kila ukame yote, kila hukumu ya fedha, kila hukumu ya fedha, Baba toa, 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 katika jina la Yesu Kristo. Wote huenda ikawa Bwana ni biashara wanafanya, huenda ikawa wengine ni kuajiriwa wameajiriwa. Shuka mahali wameajiriwa, shuka mahali wanafanya biashara, Baba ukawafungue, Baba ongeza mishahara, Baba fungua hiyo mikono, fungua hiyo mikono, fungua hiyo mikono, fungua hiyo mikono, fungua fedha, fungua fedha, fungua mali katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna wengine wako mahali hapa Bwana Jehova, hata kazi hawana. Naomba Bwana kupitia kwa mikono yao, takasa hiyo mikono Bwana, fungua hiyo kazi, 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 fungua hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Asante. Naonyesha mlango ikiwa inafunguliwa, mlango ya lock kwa jina la Yesu Kristo. Mtapokea maono, naona kama kuna maono imetembea. Asante Yesu mwana wa Mungu mtakatifu ajabu. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna wa kutoshanishwa nawe Jehova. Ingia ndani ya kila moja Bwana, ingia ndani ya wote ambao Bwana ni tasa. Fungua tumbo zao, fungua tumbo zao, fungua tumbo zao, fungua tumbo zao, fungua tumbo zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ingia ndani ya wale ambao hawana ndoa, fungua ndoa zao, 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 Katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwa wale Bwana hawajaweza kujenga na wanatamani kununua shamba wajenge. Fungua pesa zao. Fungua Yesu. Fungua. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ingia ndani ya kila nyumba, ndani ya kila boma. Roho yote inaitika ni roho ya kifo, maana tumeambiwa ndani ya damu yako kuna uhai. Roho yote inaitika ni roho ya kifo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, toa, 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 katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna watu wako mahali hapa Bwana, wanataka waende kazi za nje. Ingia ndani yao mfalme wa amani, ingia ndani yao Jehova. Nenda Baba ukafungue mfalme, nenda ukafungue Baba, achilia neema ya kwenda nje, achilia neema ya kupanda ndege, achilia neema ya kwenda nje, achilia neema ya kupanda ndege. Baba fungua, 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 katika jina la Yesu. Baba, kuna watoto mahali hapa Bwana, katika madarasa hawaelewi. Jehova Mtakatifu, kuna wengine pia ni vipuri, wengine kuna maroho yametulia ndani yao. Baba, kupitia kwa hii mwili wa Yesu, hiyo maroho ya kiburi, hiyo maroho ya kutoelewa kitu darasani, kwa Yesu Baba, toa, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kila maandishi imeandikwa kinyume nasi katika anga zetu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, futa, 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 katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukaonekane, Mungu wa majeshi. Wacha Bwana ukatembee ndani ya kila moja. Wacha Bwana ukalete na ushindi Emanueli. Wokovu kamili ikaingie ndani yao Jehova. Baba, wakakutamani usiku na mchana, wakakuombe usiku na mchana. Hakika Jehova, wakavunjike mbele zako, wakaingiwe na roho ya kuvunjika, maana unasema ya kwamba unapendezwa na moyo uliovunjika. Yesu, ukitenda ndani yao Jehova Rehema, nitasema ni asante, nitaliinua jina lako Bwana na kukutukuza kwa jina kuu la Yesu Kristo. Naomba nilikuwa nimeamini.
Amen.
Amen. Asante. Omba kidogo, omba kidogo ndio tuanze kupeana. Asante Yesu. Asante Jehova. Amen. Asante. Tunataka tuweze sasa kupata hiyo mwili wa Yesu na mkate wa Yesu. Nipate hawa wasaidizi waweze kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu atapewa, ushikilie tu hivyo. Ukishapata mkate na upate divai, unashikilia tu hivyo ndio tuweze kuomba, alafu nitakuambia wakati wa kuikunywa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wako wapi wale? Kwa jina la Yesu.
Uulize mama yako uko na miaka ngapi? Kama mwingine ananiambia kwa class 3 na ako na 11.
Ila damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Usioshe dhambi zangu ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Amen.
Ila damu yake Yesu ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kutumaini sina, Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Watoto wenye hawajapata, hakikisha wamepata.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Sema nikipita ugumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni salama.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni salama.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Asante. Katika jina la Yesu Kristo, watu wajiandae, watu wajiandae tayari kwa kukula mkate, na baada ya hapa tutaingia kwa sifa, lakini mwenye atasikia kwenda nyumbani ataenda tu nyumbani. Amen. Kila mtu ako ready? Amen. Kwa jina la Yesu Kristo tutaenda na Luke 22:19. Luke 22:19 na 20. Nataka kila mtu awe Kwa jina la Yesu. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Kila mmoja unaweza kula hiyo mkate. Hiyo ni mwili wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Haleluya. Unaweza kunywa hiyo kikombe. Amen. Katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiwa unakula tu hivyo, endelea tu na maombi. Hiyo ni mwili wa Yesu sasa inaingia ndani yako, ikivunja, ikiharibu kila maagano za shetani. Omba tu hiyo damu ya Yesu inapotembea kwa mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Imetakaswa na Mungu, ndio unasikia ni tamu hivyo. Asante Yesu. Amen. Sasa ushageuzwa kukuwa kiumbe kipya. Uovu wote Mungu amekuondolea, amekutenganisha na kila giza, amekutenganisha na kila roho ya umaskini, kila roho ya kutofanikiwa. Mungu amekuondolea, amekuosha, amekuvika mavazi mapya katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo unaanza upya tena katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, shangilia.